Mtazamaji, kwa mara nyingine tena wanasiasa wanajipata pabaya wakati wanakutana na vijana wa kizazi cha Gen Z. Majuzi alikuwa ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa na wakati mgumu akiwa Marekani kujibu maswali yani kwa nini anaendeleza hulka za ukabila. Leo ilikuwa ni zamu ya Rais Ruto ambaye alikutana ana kwa ana na vijana ambao hawakuwa na muda wa kumsaza. Hebu sikiza anavyosimulia mwanahabari wetu Susan Waweru.
Asante.
Rais William Ruto amejipata pabaya wakati alifanya kikao na vijana kwenye chuo kikuu cha Masinde Muliro. Ilipofika wakati wa maswali, vijana hawakusita kumuuliza maswali mazito.
And first of all, this is the only chance I've gotten as a comrade to advise you that it is very true that if you don't listen to the voters, then 2027 you might listen to the returning officer.
Vijana walitaka kujua ni kwa nini rais amekuwa akiwapa ahadi ambazo haziafikii, wakisema lawama kubwa ni kwa watu wake wa mkono.
Bwana President, watu wanasema unatenga lakini hautengi. Shida ni watu wa mkono. Ita watu wako wa mkono kwa ofisi na uwapange.
What you are saying is that leaders must match what they say with what they do. And that is exactly what I want us to do.
Vijana wanasema hawataki za doea doea, wakisema wanataka kufanya kazi kwa bidii ili kujikimu kimaisha wala sio kusaidiwa.
How are we going to ensure that the human resource are, for instance, the police and maybe some of the leaders that we have are engaging with the people, the common mwananchi, in a diplomatic way from a militant way?
We are now undertaking the program of redressing some of the injustices that have happened in the past and also retraining our policemen and women so that we can have better engagement between the public and our security agencies.
Kando na maswali mazito ambayo vijana waliibua, cha msingi wanasema tumbo lililo njaa haliwezi kuitikia mwito wa ujenzi wa taifa. Wanasema mlo kwanza.
Sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary, unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba?
Kisha vijana wanataka wapangwe.
Mimi nimetoka all the way from Uasin Gishu, nimekuja na pikipiki. Nikirudi wewe make sure umenipanga venye unapanganga watu.
Umesema umefikaje hapa? Na pikipiki? So unataka kurudi aje? Bas, utaniona hapo kando nitakupanga.
Susan Waweru, NTV.